Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Wanawake watangazao habari njema. Mungu awabariki sana. Ninaamini tuko tayari. Amen. Nakumbuka mara ya mwisho wanawake watumishi wa Kristo wale ambao ni wachungaji tulikutana wapi kule Mbeya, chuo cha Biblia. Amen. Wangapi tulikuwa pamoja kule Mbeya? Oh, Mungu akubariki. Naweza nikaona mikono kadhaa hapa. Asubuhi ya leo somo ambalo ninalo ni somo la kutambulisha mpango mkakati wa kanisa la Tanzania Assemblies of God wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Na bila shaka kipeperushi hiki tayari kila mmoja amekipata na kiko mkononi, ambacho ni tamko la kujiweka wakfu kwa ajili ya miaka 13 ya moto wa uamsho. Ni akina nani miongoni mwetu hawajapata kipeperushi hiki cha tamko? Hebu nyoosha mikono, kwa sababu vipeperushi hivi ni vingi, na naomba wahudumu ama watendaji wetu nisaidie hicho kipeperushi kifike kwenye mkono wa kila mmoja, asiwepo mtu ambaye atakosa kipeperushi hiki. Na watapita huko ukiwa umepunga mkono, watakusaidia ili uweze kupata kipeperushi hiki. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Kipeperushi hiki ni muhtasari tu wa dokumenti yetu ya tamko la mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Kitabu hiki ambacho mzee Magembe, baba yetu huyu, amekuwa akikionyesha na kukitaja mara kwa mara jana. Jamani, amina. Ninashukuru Mungu kusimama pamoja na baba yangu mzee Magembe. Mungu akubariki sana baba. Mimi nilikufahamu miaka mingi, wakati ule unakuja unapita Mtoni, umehamia Dar es Salaam ukitokea Iringa, na ninakumbuka ujumbe wako wa kwanza uliohubiri kanisani nikiwa mshirika, kanisa linahitaji nguvu mpya, na haujawahi kubadili ujumbe mpaka leo, umesimama nao, na leo nashangaa niko pamoja na wewe kwenye ajenda hiyo hiyo. Mungu akubariki sana baba. Sisi ni wale tuliozaliwa baadaye sana, maana mwaka ambao mzee huyu anaokoka ndio mwaka mimi nilidondoka duniani. Kwa hiyo unaweza ukaiona hiyo gap. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Kwa hiyo kusimama na wazee wetu hawa ni heshima kubwa, na kwa kweli baba, Mungu akubariki na mama kwa kutunza hicho kitu mpaka kimetufikia sisi ambao ni wa nyakati hizi. Jamani, amina. Jamani, amina. Na nimelelewa na mifupa imara tu. Mmoja wa wazee ambao wamelea mimi ni mzee Kaminyoge, yuko pale Mtoni, na ninakumbuka shuhuda zake tangu wakati akiwa ameanza huduma hajawahi kunyeshewa na mvua. Alikuwa anatueleza mvua ilikuwa inanipisha ninapotoka. Alikuwa anakaa ng'ambo ya leli, akitoka nyumbani mvua inadondoka, hajawahi kunyeshewa na mvua. Mvua ilikuwa inampisha, anakuja kanisani. Hiyo ndio mifupa ambayo imetuzaa sisi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye nilipokwenda chuoni nikawa chini ya mzee Mwanisongole, na kwa kipindi chote kile. Na baadaye niliporudi uraiani, basi Mungu akaniita, na baadaye nikaenda chuo, na baadaye nikaenda Zanzibar miaka mingi kule, na sasa nimerudi kwa sauti ya Bwana, na niko hapa kulitumikia kusudi la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Muda usingenitosha kukueleza mapito ya mke wangu. Unajua shule za Mungu ziko za namna nyingi. Iko shule ambayo umri wako utakusaidia, kwa sababu kuishi kwingi ni kuona mengi, kama baba yetu alivyoyaona mengi. Lakini iko shule inatokana na utafiti, inatokana na shule, kukaa darasani na vitabu na nini, nayo ni elimu ya kutosha. Lakini iko shule nyingine ambayo unafundishwa na Mungu mwenyewe. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Tumepita mapito ya shule hii, na hata maisha yangu ya Zanzibar kwa miaka yote 18 ilikuwa ni shule kamili. Na namshukuru Mungu. Nafikiri baba mwenyewe aliona ya kwamba inatosha sasa. Kwa sauti yake akasema, njoo ulitumikie kanisa la nchi. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa fursa hii ya kulitumikia kusudi la Bwana katika kiwango cha taifa, na naamini neema ya Mungu ipo ili tuweze kuona makusudi haya ya miaka 13 ya moto wa uamsho yanatokea. Amen. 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 Na usiku wa leo nilikuwa nakuombea sana.
na nikiliombea kusudi hili ambalo Bwana ametupa katika wiki hili. Kama nimelala sijui kama yanazidi masaa mawili, lakini ninaamini Mungu yupo na nguvu zake zipo na uweza wake upo, na yeye atasema na sisi. Kuutambulisha mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Hebu nianze na andiko lile la Habakuki 2 mstari wa 2 na mstari wa 3. Habakuki 2 mstari wa 2 na mstari wa 3. Na kwa kuwa muda wangu si rafiki sana, nitakimbia kimbia kidogo. Andiko hili linasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye kuwa wazi sana katika vibao, ili aisomaye aisome kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Amen. Haya yalikuwa ni maono ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa amepewa. Na sisi kama watu wa Mungu tunayo njozi. Amen. Tunayo njozi, na njozi yetu imeandikwa. Njozi yetu imefanya nini? Imeandikwa. Ni maono ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God ya miaka 13 ya moto wa uamsho, na yameandikwa katika kijitabu hiki, katika kijitabu hiki. Na kipeperushi hicho kilichoko mkononi mwako ni kamuhutasari kadogo tu kakukusaidia kujua kwa kiwango cha awali cha nini ambacho kipo katika kitabu hiki. Na kama hujawahi kupata kitabu hiki, basi jitahidi utafute ukipate, uwe na kopi ya kitabu hiki uweze kuyaelewa maono kwa ukamilifu wake ya kanisa letu kwa kipindi cha miaka 13 ya moto wa uamsho. Maana ili tutekeleze, lazima tujue Mungu amesema nini na kanisa lake katika kipindi hiki. Jamani, amina. Na ninaomba nianze kwa kujibu swali la muhimu sana hili. Kwa nini mpango mkakati? Kama unaandika, andika. Kwa nini mpango mkakati? Namna nyingine ya kujiuliza swali hili ni kwa nini lazima tuwe na mpango mkakati wa kanisa kama TAG? Ni kwa nini ni lazima na kwa nini ni muhimu? Ili kujibu swali hili ni vizuri nipitie mambo kadhaa, niweke vizuri yaweze kueleweka na tuweze kuelewa ni kwa nini mpango mkakati. Sasa ili tuweze kuelewana vizuri, naomba nieleze kwa namna hii. Kuna tofauti ya makanisa ambayo ni personality driven church, makanisa ambayo mtu mmoja ndio kila kitu, na makanisa ambayo ni God given driven church, makanisa ambayo yanaongozwa na vision, yanaongozwa na maono. Ni makanisa ya aina mbili tofauti kabisa, tofauti kabisa. Amen, amen. Makanisa yanayoongozwa na majina ya watu ni tofauti na maono yanayoongozwa na maono ya Mungu. Kanisa letu si kanisa linaloongozwa na majina ya watu. Sio personality driven. Kanisa letu ni kanisa la kimaono. Ni kanisa la kimaono. Na kuna tofauti kubwa sana kati ya makanisa yanaongozwa na majina ya watu na makanisa yanaongozwa na maono ya Mungu, ambayo anapewa mtu ama wanapewa watu na wanayapokea na wanayasimamia na kusudi la Bwana linasimama. Amen. Amen. Yale makanisa watu yana sifa zifuatazo. Yana sifa zifuatazo. Makanisa hayo watu ni makanisa ambayo mtu ndio center, ndio kiini cha kila kitu. Lakini makanisa yanaongozwa na maono, Mungu ndiye anakuwa katikati ya kila kitu. Amina, watu wa Mungu. Na utaona yale makanisa watu, vitu viambata hutumika katika maombi na vimepewa sifa, imani na uwezo wa uongo kuliko jina la Yesu. Hiyo ni moja ya karakta ya wazi kabisa ambayo haihitaji tochi makanisa watu, kwa sababu hayawezi kumtaja jina wala ukuu wa Yesu Kwa sababu Yesu sio center, sio kiini cha mwelekeo wao. Ni makanisa watu. Ndio maana unaweza kuona vitambaa, ukaona mafuta, ukaona maji, ukaona vitu vya kimatambiko, matambiko vya kipagani pagani, vya kidunia dunia, kwa sababu ni makanisa watu, sio makanisa Mungu. Ni makanisa watu, sio makanisa Mungu. Kuna makanisa watu na kuna makanisa Mungu yuko katikati. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Na kwenye makanisa watu ni makanisa ambayo miujiza feki ni mingi. Ipo ili kutafuta kukubalika na watu na kutafuta umaarufu wa uongo. Ni tofauti na makanisa ambayo Mungu ndio kiongozi wa kanisa. Hayana sababu ya kutafuta mtumishi wa kanisa ambalo Mungu ndio kiongozi, halina sababu ya kutafuta umaarufu. Unautafuta nini? Wa nini? Ili iweje? Kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Jamani amina. Jamani amina. Na yale makanisa ambayo ni personality driven, kiini cha mafundisho yao kimejengwa katika kuwafanya watu waipate dunia. Mkazo wao unawaelekeza watu kwamba mwisho wa kila kitu ni hapa, na sio kuwatazamisha kwamba kuna kuwajibika kwa maisha na vitendo na mienendo yao baada ya maisha haya. Ndivyo walivyo. Kwa hiyo ndio maana huwezi kushangaa namna wanavyo mikazo yao iko kwenye mafundisho yanayojenga hisia za kimwili na kushibisha matakwa ya kimwili zaidi kuliko hatima, na kwamba kuna kuwajibika baada ya maisha haya, kuna kujibu kwa kila neno na tendo baada ya maisha haya. Kwa lugha nyingine ni kwamba ni makusanyiko yanayopoteza na yanayopotosha na yanayowatoa watu kwenye mstari. Na kwa sababu yanaonekana kupata mafanikio ya haraka, na watu wale wanaonekana kuwa na mali na vitu vingi kwa haraka sana. Wakati mwingine watu wetu ni kama wanajaribiwa. Ni kama wanajaribiwa kuona ya kwamba hawa watu wameanza muda mfupi tu tayari ana gari, ameanza muda mfupi tu tayari ana nyumba mbili, ameanza muda mfupi tu ana vitu fulani. Lakini ni utapeli. Sasa tapeli anaweza kupata milioni ndani ya dakika mbili, si ni tapeli? Lakini mtu anayefanya kazi, kwa maana yake kuna jasho linatoka kwanza, ndipo unaweza ukapata tija yako. Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Tuko pamoja. Kwa hiyo watu hawa ni watu ambao wanawaelekeza watu katika mambo ya mwilini na ni utapeli mtupu. Miujiza yao ni feki. Mafundisho yao yamejengwa katika kuwafanya watu waipate dunia tu na hayawatazamishi maisha baada ya maisha haya. Kwa hiyo hata swala la utakatifu kwao si kitu cha muhimu. Ndio maana dhambi nyingi, hicho ni kitu kingine, dhambi nyingi sana zinaonekana wazi wazi, sio za kificho, wazi wazi, hazikemewi kabisa wala haziwakeri viongozi wala washirika. Wanaona sawa kabisa, wanaona sawa kabisa. Na baadhi ya mitindo hii ya kihuni ni kama inaigwaigwa kwa namna fulani na watu wetu, ni kama inaigwaigwa kwa namna fulani, ni kama inaigwaigwa kwa namna fulani, na ina madhara makubwa, kwa sababu dhambi ikishaendekezwa katika jamii ya watu wa Mungu, madhara yake ni mabaya kuliko vyovyote ninavyoweza kueleza. Amen. Dhambi ikishaendekezwa miongoni mwa viongozi ama wacha Mungu, haya maovu, matokeo ya uovu ni mabaya kuliko ambavyo vyovyote ninavyoweza kufafanua. Makanisa ya namna hii, neno la Mungu sio msingi wa fundisho la kiroho. Neno la Mungu sio msingi wa fundisho la kiroho. Ndio maana unaweza ukashangaa ni wanaongozwa tu na mafunuo mafunuo tu ambayo hayana msingi katika neno. Mandoto ndoto na vile mtu anapojisikia na anavyotaka. Hakuna standard yoyote. Huwezi kujua mtu kesho atasema nini. Huwezi kujua mtu kesho ataamua nini. Huwezi kujua mtu kesho atawapeleka wapi. Ndio maana anaweza akaja tu asubuhi akasema nimefunuliwa leo, upako uko kwenye majani, kwa hiyo mkaanza kulishwa majani hapo asubuhi. Na watu wakala majani kama ng'ombe. Akaja tu asubuhi anaufunua anasema hivi, nimefunuliwa leo, naachilia upako wa magari. Kwa hiyo kila mtu anayetamani kuwa na gari, hebu weka namna hii. Unaweka mikono yako namna ambayo anza kuendesha. Unaanza kuendesha. Watu wazima na akili zao wako kanisani kama wale watoto wadogo kabisa nyumbani.
Weka gia namba 1, unaweka gia, weka gia namba 2, unaweka gia. Mtu ana akili zake kabisa, anaweka gia. Kata kona, kanisani. Anasema umepokea. Sasa watu wenye akili unajua kwamba gari inapatikana kwa namna hiyo. Tuko pamoja. Neno la Mungu sio msingi wa fundisho lao. Fundisho lao. Karakta yao nyingine ni masilahi binafsi. Ndio lengo mama la huduma. Kwa hiyo kanisa halipo kwa ajili ya kutimiza sababu ya kuwepo kwake. Halipo. Kwa sababu kanisa lipo na lina sababu ya kuwepo kwake. Yesu aliliacha kanisa duniani likiwa lina sababu ya kuwepo kwake. Lina sababu ya kuwepo kwake. Nje ya hapo kanisa lina maana ya kuwepo. Lakini kanisa hilo lipo haliko kwa ajili ya kutimiza sababu ya kuwepo kwake. Ni maslahi binafsi. Mungu abarikiwe sana. Kwa hiyo sauti ya Mungu kwao ni utashi binafsi na maamuzi binafsi. Hakuna uongozi wa Roho Mtakatifu wala nafasi ya Mungu katika kanisa hilo. Na yanakokota wengi kwa sababu ni vituko vingi na mbwembwe nyingi. Yanakokota wengi. Kanisa letu ni kanisa la tofauti kabisa. Kanisa letu ni kanisa linaloongozwa na maono. Na ndio maana tuna mpango mkakati. Kama dira ya kanisa letu ya miaka 13 ya moto wa uamsho 2020 hadi 2033, baada ya mpango ule wa kwanza wa miaka 10 ya mavuno 2008 na 2019. Mpango wetu huu una dhima. Amen. Na ni kibiblia. Dhima ni sababu ya kuwepo na ni kibiblia. Kanisa lipo kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya ushirika, kwa ajili ya uinjilisti, kwa ajili ya wanafunzi na huduma. Mambo matano. Mpango huu wa miaka 13 ya moto wa uamsho una maadili ya msingi. Ukisoma kitabu hiki utakuta orodha ile ya maadili ya msingi. Core values: uaminifu, uadilifu, wajibu kwa jamii, teamwork, kuvuna kimkakati, kuwezesha viongozi, kila mshirika katika huduma, ubora, kukua kimkakati, utawala na utawala wa fedha unaowajibika. Ndio maana ninasema ni vizuri upate kopi hii ili tuweze kuwa na uelewa unaofanana. Kwa bahati mbaya, watu wetu wengi ndani ya kanisa letu la TAG hatujapata nafasi ya kuelewa vizuri mpango, na kwa hiyo bado inahitajika jitihada ya kuendelea kuufafanua mpango mkakati tulionao. Na kuja kwenu hapa ni fursa nzuri sana ya baraka ya kuufafanua mpango wetu wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninafahamu bado wako watu wengi tu hata ndani ya kanisa letu ambao bado wanahitaji maelekezo ya kwa nini tuwe na mpango mkakati. Mungu wetu ni Mungu wa mpango. Jamani, amina. Mungu wetu ni Mungu wa mpango. Hata wokovu huu tulionao ni matokeo ya mpango wa Mungu. Sio kitu kimezuka tu, sio kitu kimetokea tu. Maandiko yanasema katika Waefeso 1:11, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi huku tukichaguliwa Tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Kwa hiyo visingizio kwamba kuishi kwa mpango ni kimwili na ni kukataa uongozi wa Roho Mtakatifu ni kukosa uelewa, ni kukosa maarifa. Maandiko yanasema pia katika Mithali sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Mungu ni Mungu wa mipango. Amen. Na anataka watu wake tuishi kwa mipango. Sasa mimi ngoja niongee kwa data, sababu data zinaongea. Maana huu mpango mkakati wa miaka 13 ni mpango wa pili. Tumewahi kuwa na mpango wa kwanza. Na kama tumewahi kuwa na mpango wa kwanza, maana yake tulipata nafasi ya kutathmini. Na kama tulipata nafasi ya kutathmini, maana yake tuna data. Na kama tuna data, tabia ya data huwa zina tabia ya kuzungumza zenyewe, huhitaji kuzipigia debe. Hebu nikupe data kidogo, usikie data zinasemaje. Amen. Tathmini ya mpango mkakati wetu wa kwanza wa TAG wa miaka 10 ya mavuno unathibitisha kuwa kuna tofauti kubwa sana ya matokeo ya kipindi cha tangu mwaka 1939 mpaka mwaka ule mpango wa miaka 10 ulipoanza na kipindi cha miaka 10 ya mavuno ambacho kilikuwa kati ya 2008 na 2019. Nasema data zifanye nini? Nasema data zifanye nini? Zizungumze. Tusiongee maneno matupu. Kama kitabu hiki unacho kwenye ukurasa wa 3, mpango ule wa kwanza unaonyesha ya kwamba tulikuwa na malengo 10 katika mpango ule wa kwanza wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Na tathmini ya kile kilichotokea baada ya miaka 10 kimeandikwa humu wakati tunapoandaa mpango wa miaka 13. Katika mpango ule wa kwanza tulikuwa tuna malengo 10. Na nimechukua lengo moja tu kama sehemu ya fundisho au kielelezo cha fundisho. Lengo la kwanza katika mpango wa miaka 10 ya mavuno ilikuwa kuivuna Tanzania kwa kutumia mbinu mbalimbali. Ndio lilikuwa lengo la kwanza. Yalikuwepo malengo 10. Na lile lengo la kwanza liliwekewa mikakati 7 ya kulifanya lile lengo liweze kutimia. Lile lengo la kwanza lilikuwa na mikakati mingapi? Mikakati 7. Na baada ya miaka 10 ya mavuno tukapitia lile lengo na namna lilivyoleta matokeo. Na kwa sababu ya muda sitapitia mikakati yote 7, nitapita mitano tu. Mkakati wa kwanza wa kutimiza lile lengo la kwanza la kuivuna Tanzania kwa mbinu mbalimbali linasema ongeza, kuwepo na ongezeko la majimbo. Kuwepo na ongezeko la majimbo. Data zinasema mwaka 2008 TAG ilikuwa na majimbo 10 wakati mpango ndio unaanza. Miaka 10 baadaye, mwaka 2019, TAG ilifikia majimbo 60, ambalo ni sawasawa na ongezeko la asilimia 642. Nasema data zifanye nini? Data ziongee. Kabla ya mpango mkakati tuna miongo 7.
Mpango mkakati wa kwanza ulikuwa ni muongo wa 8. Mpango mkakati wa pili ni muongo wa 9. Kwa hiyo kwa miongo 7 kanisa limeongezeka mpaka yakafika majimbo 10. Lakini kipindi cha muongo mmoja kile cha miaka 10 ya mavuno, kutoka majimbo 10 mpaka majimbo 60, sawa na ongezeko la 642. Kwa nini mpango mkakati? Katika miongo 7 ile tulipofikia mwanzo wa mpango mkakati wa kwanza, kulikuwa na mkakati wa kuweka ongezeko la sehemu. Na mwaka ule mkakati unapoanza 2008, TAG ilikuwa na sehemu 75. Miaka 10 baadaye, mwaka 2019, TAG ilifikia sehemu 557, sawa na ongezeko la 642. Data ziongee. Data ziongee. Ongezeko la washirika kwa miongo 7, washirika walikuwa mwaka ule wa 2008 TAG ilikuwa na washirika 269,000, tena baada ya upembuzi wa kutosha 269,000. Miaka 10 baadaye tunapomaliza mpango mkakati wetu wa kwanza, TAG ilikuwa imefikia washirika 1,326,195. 1,326,195, ambalo ni sawa na ongezeko la asilimia 66.3 ya malengo yaliyokuwa yamewekwa. Mkakati mwingine ulikuwa ni kuongeza makanisa. Ongezeko la makanisa mwaka ule 2008 tunapoanza ilikuwa na makanisa 2619, na tukajiwekea malengo ya kufikia makanisa 10,000. Miaka 10 baadaye makanisa yalikuwa yameongezeka na kufikia makanisa 9,986, sawa na ongezeko la 281. Kwa lugha nyingine, kwa miongo 7 ya kuwepo kwa kanisa tangu 39, 2008 tunapoanza mkakati tulikuwa na makanisa 2619. Yameandikwa humu, situngi mimi. Miaka 10 ya mavuno ambayo ni mpango wa mkakati wetu wa kwanza, tulijiwekea malengo tufikie watu makanisa 10,000, na ongezeko liliongezeka tukafikia makanisa 9,986, sawa na ongezeko la 281. Tuliweka lengo la ongezeko la wachungaji. Mwaka 2008 TAG ilikuwa na wachungaji 2616. Miaka 10 baadaye, mwaka 2019, TAG ilikuwa na kufikia wachungaji 10,085, sawa na ongezeko la 285. Nataka kuzungumza nini? Nataka kuzungumza ya kwamba tunapokwenda tukiwa na mpango, matokeo ni makubwa kuliko tunapokwenda bila nini? Bila mpango. Ni data zinaongea. Hizi ni data. Na hicho ni kipengele kimoja katika vile vipengele vyote ambavyo nimevitaja. Lakini tulipomaliza kipindi cha miaka 10 ya mavuno ya ule mpango mkakati wa mavuno, kulikuwa na kuongezeka karibu kila eneo. Na watu wa Mungu, Tukawa na sababu ya kukaa tena chini ya kutathmini tulikotoka, mahali tulipo na tunakoelekea. Na kanisa tulipojitathmini kwa mara ya pili na kutafuta dira na mwelekeo wa kanisa letu kitaifa na kimataifa, ndipo tukagundua tumeongezeka sana karibu kila mahali. Watu wengi wameongezeka, majengo mengi yameongezeka, majimbo mengi yameongezeka, viongozi wameongezeka, washirika wameongezeka, miundombinu imeongezeka, lakini ndani yake liko tatizo. Liko tatizo. Mauti iko sufuria. Na kwa sehemu kubwa eneo hilo baba analishughulikia. Tulikuwa hatuna majengo mazuri, sasa majengo mazuri kila mahali. Tulikuwa hatuna vyombo vizuri vya kuhubiria, sasa vyombo viko kila mahali. Tulikuwa na makanisa yenye washirika wachache, sasa washirika wamejaa kila mahali. Tuna mafanikio haya ya kuonekana kwa nje ambayo kama tungelikuwa na jicho la kimwili tungeliridhika na kusema tumefika. Lakini tulipojitafakari tukaona kuna kurudi nyuma kiroho kwa kupita viwango vya kawaida. Na ndipo tukawa katika maombi ya kumtafuta Mungu. Tunatokaje hapa? Tunatokaje hapa? Tunatokaje hapa? Na jibu la Mungu kwa ajili ya tatizo hili ni uamsho. Amen. Amen. Ni uamsho. Kwa sababu inamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote lakini akaipoteza nafsi yake mwenyewe? Kwa hiyo hitaji kuu sasa ni uamsho. Na ndipo tukapata dokumenti hii inayoeleza mpango mkakati wetu wa kanisa. Na mpango huu una maeneo makuu matano ya kuzingatia. Mzee Magembe alishayazungumza jana: ibada, wanafunzi, agizo kuu, mifumo ya taasisi na uchumi na jamii. Maeneo haya matano ya kuzingatia yanazaa maeneo 11 ya kuonyesha matokeo ambayo yanasaidia kutafsiri maeneo hayo makuu matano ya kuzingatia. Na maeneo makuu ya kuonyesha matokeo yanazaa malengo mkakati 55 yanayoweza kupimika baada ya miaka hii 13 ya kwamba tumefika wapi. Ndio maana ni vizuri kujua mpango unataka nini. Mpango wetu umegawanyika katika mafungu matatu. Utekelezaji wake. Uko utekelezaji wa mwaka mmoja ambao ni mpango kazi. Uko utekelezaji wa miaka mitatu ambao ni mpango shughuli, na uko ule mpango mzima wa miaka 13. Mojawapo ya mambo yale matano ni agizo kuu. Amen. Na niseme katika mpango, katika kipengele cha agizo kuu kwa mfano, natoa mfano, pana mambo mawili ama approach mbili au namna mbili za kutekeleza. Ya kwanza inasema zidisha kanisa kwa kutumia mbinu mbalimbali, lakini ya pili inasema ongeza nguvu za uwezo wa kufanya umisheni ndani na nje ya nchi. Katika kipengele Cha kuzidisha kanisa kwa kutumia mbinu mbalimbali. Tuna matarajio kwamba baada ya kipindi hiki cha miaka 13 ambayo iko mbele yetu, na sasa miaka 3 imeshaondoka, mambo yafuatayo yanapaswa kuwa yameonekana. Jambo la kwanza, washirika wameongezeka kutoka 1,326,000 mpaka tufikie milioni 9. Sasa lengo hili la kufikisha washirika milioni 9 linatupa wajibu. Hebu sema linatupa wajibu. Na wajibu huu ni wa kufa na kupona, sio wajibu wa kawaida. Ni wa kufa na kupona. Unapokuwa unataka kuruka mto, unapima ukubwa wa mto. Unajua ninahitaji nguvu ya kiasi gani niweze kuvuka nini huo mto. Unapochokoza ugomvi, unapima nguvu ulionayo. Unachokoza ugomvi na unaangalia una strength kiasi gani. Lengo hili la milioni 9 ndio sauti ya Mungu kwetu. Anataka tumletee watu milioni 9. Na sasa tuko kama milioni 1 na kidogo. Tunaelekea milioni 2 kwa data za sasa. Lakini hii nazungumza kipindi kile. Linafanikiwaje jambo hili? Mkakati unamtaka kila mtu alete watu angalau wawili kwa mwaka mmoja. Sasa moja ya jambo ambalo ni ugonjwa kwenye kanisa letu ni lack of seriousness. Kukosa umakini na kumaanisha. Kuna kiwango cha kutosha cha kukosekana kwa umakini na kumaanisha katika mambo ambayo ndio mambo yetu ya msingi. Mimi nimeishi Zanzibar miaka mingi. Unaweza ukaona hata watu wanapoenda ibadani asubuhi kwenye nyumba zile za Mungu yule. Alafu uangalie na watu wetu. Uangalie na watu wetu. Watu wetu wanaweza kaja pale akakutana na mwenzake wakaanza story na ibada inaendelea ndani. Huwezi kukuta watu wale wanafanya vituko hivyo. Never. Alafu hao ndio unataka tuwavune. Unawezaje kumvuna mtu ambaye akikutazama anakuona huyo Mungu unayemwabudu humheshimu kabisa na humjali kabisa? Hakuna kifungu utakachomwambia akuelewe. Hakuna kifungu. Siku moja mimi nimewauliza pale watu wangu pale nyumbani kanisani Mzumbe. Nikawa nauliza, hivi mnadhani mimi nakuja kanisani saa ngapi? Wewe unayekuja sasa hivi unafikiri mimi nimekuwa hapa saa ngapi? Mimi ikifika saa 7 ya usiku naondoka nyumbani kwenda kanisani. Saa 7 ya usiku. Unapoona iko neema, iko gharama inalipwa. Hakuna vitu vya bure. Na mara nyingi vitu visivyo na gharama ni vitu feki. Vitu vya thamani vyote vina gharama. Huwezi kukuta madini ya almasi yako barabarani hapo watu wanaokota. Yako huko. Mungu ana kanuni, ameweka vitu vya gharama mahali ambapo ili uvifikie kuna kitu unatakiwa kufanya. Jamani, amina. Sasa unaona mtu anakuja ibadani, watu wetu hawa, na unamkuta ni kiongozi. Kwani watu hawaoni? Sasa watu wawili kwa mwaka, na unaanzia mwaka huu toka Januari 1 mpaka nikitaka kukueleza lack of seriousness ni moja ya tatizo. Kwa mfano Mungu angesema hivi, kwa kuwa mmepatana watu wawili kwa mwaka, itakapofika Disemba haujaleta watu wawili, wale watu ambao wameshindwa kuleta watu wawili mimi nitawavuna. Tuambiane, hutawapata. Wala sio mwaka. Hata angesema miezi mitatu tu.
Watu wote, kwa kuwa hili ni patano, na mkipatana duniani manake tumepatana mbinguni. Miezi mitatu hamjaleta wale wote ambao mnajiita mmeokoka na mko kwenye patano hili, haujaleta mtu na kupeleka nyumbani ukapumzike. Umegundua kwamba ni lack of nini? Seriousness. Lakini mimi nimekuwa kule, unawaona wale watu akishatia udhu anavyoondoka kwenda wapi? Nyumbani mwa Mungu wake. Unamweleza nini huyo? Hivi sijui kama kuna kitu mtu ananielewa. Jamani, amina. Hili ni patano letu, watu wawili kwa mwaka. Jambo la pili, makanisa yamesambaa na kuongezeka kutoka 1986 mpaka 40,000. Mpango huu unatupa wajibu katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza, kila kanisa lizae angalau kanisa moja katika kipindi cha miaka mitatu na kumsomesha na kumtegemeza. Kila mchungaji, kila kanisa lizae angalau kanisa moja kwa miaka mitatu, na mchungaji wa kanisa hilo ambaye anatakiwa amezaliwa asomeshwe na kutegemezwa na kulelewa kwa lugha nyingine. Kila jimbo lizae makanisa 40 mapya yaliyopandwa na kutunzwa yasife. Kama hili ni patano, manake jimbo ambalo halijafanikiwa kuzaa makanisa 40 lina haja ya kiongozi wake kuwajibika, kwa sababu umepewa jukumu na jukumu hilo halikuweza. Uko wajibu wa kibinafsi, lakini uko wajibu wa kijimbo. Mimi nikupeni mfano wa kanisa jimbo letu la Morogoro Kaskazini ambako mimi nimetokea. Lengo letu kwa mwaka ni watu 100. Na shughuli yake sio ndogo. Yule baba anafanya kazi ya ziada. Usipoamua unataka nini, hakuna kitu kinaweza kikatokea. Kila section ipande makanisa 4 au zaidi kwa wastani kwa mwaka. Kila section mpango unataka mshirika watu wawili kwa mwaka. Lakini inapofika kwa makanisa, angalau kanisa lizae kanisa moja kwa miaka mitatu, jimbo makanisa 40, section makanisa 4. Manake lisipofanya hivyo hatuwezi kutimiza lengo, na hii ni kiwango cha chini. Jambo la tatu, wachungaji wameongezeka kutoka 10,085 mpaka kufikia wachungaji 45,000. Lengo hili nalo linatudai wajibu. Kila jimbo lizae wachungaji wasiopungua 43. Kila jimbo 43. Likienda chini ya kiwango hilo, maana limeenda chini ya kiwango kilichokadiriwa, na lengo letu kitaifa haliwezi kufikiwa katika kipindi kile cha miaka ambayo tunaitazamia, miaka 13. Kila jimbo, kila sehemu izae wachungaji wasiopungua 5 kwa mwaka. Hayo yako kwenye maazimio ya baraza la watendaji. Ni mambo tuliyokubaliana ili tuone matokeo chanya ya mpango tulionao. Lazima tujiwekee utaratibu wa namna ya kutimiza malengo haya. Manake sehemu ikishindwa kuzaa wachungaji 5 au makanisa 4, hatuwezi kutimiza lengo. Hatuwezi kutimiza lengo.
Wainjilisti wameongezeka kutoka 1848 mpaka 4000. Huduma za watoto pia na huduma za vijana zimeanzishwa na kusimamiwa katika kila kanisa. Hebu nikupeleke kwenye Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kabla sijasema mfano huu, sijasoma fungu hili la maandiko, ni kusimulia kisa kimoja cha mahali fulani niliwahi kuishi Dar es Salaam miaka ile ya zamani. Niliwahi kukaa kwenye nyumba moja na palikuwa na dada mmoja ambaye alikuwa amepata ujauzito, alikuwa anakaa chumba cha uani. Yule dada alichokuwa anakifanya yeye, alikuwa anapenda maisha ya kustarehe. Haya maisha ambayo vijana wanasema maisha ya kujirusha. Alipata mimba kwa namna ambayo ni ya hovyo hovyo, kwa hiyo mtoto yule alikuwa hana haja ya kumjali sana. Na mtoto yule alikuwa anamfungia chumbani, kwenye chumba chake cha uani, mtoto mchanga, alafu anaondoka kwenda disco. Anamwacha mtoto analia mpaka ananyamaza. Saa 11, 12 alfajiri anarudi, ndio anaendelea kumhudumia mtoto. Akafanya hivyo. Kwa lugha nyingine ni kwamba mtoto alikuwa ananyonya, mtoto mchanga aliyezaliwa alikuwa ananyonya wakati mama yake anaondoka na ananyonya wakati mama yake anarudi. Wiki moja tu, sijui hata yule mtoto alisurvive vipi kwa wiki ile moja. Jumamosi ile ya kwanza hakwenda disco. Tuko pale wani, akatoa nguo za mtoto ambazo mtoto amejinyea tangu Jumatatu, tangu mwanzo wa wiki mpaka mwisho wa wiki, zimejaa kinyesi, akazimwaga pale uani. Alipozimwaga pale uani, zile nguo zilikuwa zinatoka wadudu wale finyo finyo wale. Tunaona wadudu wanatoka kwenye nguo hivi, wanatoka nguo ambazo mtoto amezitumia tangu Jumatatu. Yule mtoto alikufa. Nakumbuka alizikwa nyuma ya nyumba pale wakati nilikuwa naishi Mtoni. Alikufa kwa sababu ya irresponsibility ya mzazi. Na nilipokuwa na tafakari nikikumbuka jambo lile, nikawa nakumbuka jinsi ambavyo sisi ambao tumepata neema ya kuwa viongozi na wazazi kiroho, mambo mengi yanayotokea na hali ya madhara makubwa ni sehemu kwa kiwango kikubwa cha irresponsibility yetu. Unaposikitika mtu wa Mungu kwamba yule mama alikuwa ni mama mzembe, mama asiyefaa, mama wa hovyo, ukumbuke ni mambo mangapi yanatokea kanisani. Mateso mengi yaliyoko ndani ya mwili wa Kristo ni matokeo ya irresponsibility yetu. Lazima tuadmit. Katika maeneo mengi. Na ndio maana wanakimbia kwenda kutafuta msaada katika namna nyingine yoyote. Kwa sababu mahali ambapo walitazamia wangepata msaada hawakupata. Hebu tusome pamoja na mimi kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana anasema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angelifanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingeliwezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho, lakini hutakula. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tuingie mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Nataka kusema nini? Na kusema hitaji la uamsho linataka maamuzi ya kufa na kupona. Kufa na kupona. Mahali tulipofika ni mahali pa kujitoa muhanga ili tuweze kupata matokeo. Maamuzi ya kufa na kupona. Kwa sababu sasa hivi kama tutaendekeza mimi na vidonda vya tumbo, mimi na vyeti vya daktari, mimi najisikia vibaya, mimi siwezi kufunga, mimi sijazoea, hatuwezi kufika. Kunatakiwa kufanyike mchujo sio wa kawaida, mchujo mgumu, mchujo mkali kwenye level zote zote, mchujo mkali. Wanaokubali kwenda kwa mwendo huu twende, wanaosema mimi huwa siwezagi wabaki. Ufanyike mchujo mkali, mchujo mgumu. Ni afadhali wakawepo watu wachache wanaweza kusimama na kusudi la Mungu kwa gharama yake, kuliko kundi kubwa la watu ambao wana visingizio vingi na excuses nyingi nyingi. Mimi nilikuwa na kambi ya maombi pale kanisani, na moja mzee wangu wa kanisa ana vidonda vya tumbo, ana pressure na kisukari. Kwa hiyo ilikuwa anatakiwa kufanya choice mbili, tuendelee naye au vinginevyo. Akasema baba, mimi napiga. Na mume wake ni mtu mkubwa, ni kiongozi mkubwa pale. Akasema ni msomi. Akasema utatuua, utatuletea kifo. Unajua kabisa daktari kasema, unajua, alafu wewe una... Akasema hivi, bora nikafie mbele. Tukapiga naye tatu kavu. Tulipotoka kule, kisukari hakuna, pressure hakuna, na vyote hakuna. Vilifagiliwa vyote. Kwa hiyo tufanye maamuzi kama tunataka uamsho, tufanye maamuzi magumu. Jamani, amina. Maamuzi nini? Magumu kabisa kwenye level zote za maamuzi. Level zote. Level zote. Hakuna watu wanataka matokeo ya maana kama haya. Alafu hebu angalia wakoma. Wakoma walikuwa kwenye point gani? Walikuwa kwenye point ambayo nchi yao ina njaa, nchi yao imezungukwa na majeshi, nchi yao ina balaa. Hali ilikuwa ngumu kwa kiwango ambacho wanawake walikula watoto wao. Kasome sura ya 6 kabla sura hii. Mwanamke mmoja akamwambia mwanamke mwenzake akasema hivi, tutakufa kwa njaa, tuweke utaratibu, tule watoto wetu tuishi. Na unajua baba, mama kwa mtoto, mpaka mama anafikia maamuzi ya kusema tule mtoto. Hiki ni kitu kilikuwa maelezo mimi ya kibinadamu sina. Mwanamke wa kawaida mwenye akili zake timamu hawezi kufikia maamuzi haya. Mpaka wanafikia maamuzi haya, ujue halikuwa jambo ambalo akili ya kibinadamu na uwezo wa ufahamu wa kibinadamu unaweza kuieleza ile shida waliokuwa nayo. Ilikuwa ni critical. Na naanza kupiga picha katoto kalikokuwa kalikoliwa, kalikuwa ni katoto kanakoweza kukimbia. Najaribu kuimagine. Huenda kalisikia mama na mama mwenzie wanajadili kaliwe. Kwa hiyo unaona katoto kanakimbia nyumbani. Si unaelewa watoto wengi walioko mitaani ni matokeo ya mambo magumu yaliyoko nyumbani. Baba yupo, mama yupo, lakini unamshangaa ni mtoto wa mtaani. Unamuuliza babako yupo, yupo, mamako yupo, yupo. Lakini huko nyumbani kuna vitu vigumu. Kwa hiyo unaanza kupiga picha katoto kanatoka ndani kanakimbia kuponya uhai wake, afu mama na mama mwingine wanakimbiza, wanakamata katoto. Wanaweka chini, wakachinja katoto. Maandiko yanasema wakachinja, wakatokosa, wakala katoto kale. Walipomaliza sijui walikala siku ngapi. Siku nyingine yule mama mwingine kwa kuwa aliona mateso ya mtoto yule aliyotoka salo, akakataa, akasema mtoto wangu haliwi. Imeandikwa. Alipogoma haliwi, mama yule akakataa, akaanza kupiga mayowe, habari ikasambaa mpaka ikafika kwa mfalme. Mimi mmekula mtoto wangu alafu wewe hutaki tule mtoto wako. Mfalme alipopata habari akararua mavazi yake akasema, hivi kuna haja gani ya kuwa na Mungu kwenye nchi? Kuna haja gani ya kuwa na watu wanaitwa wachungaji kwenye nchi? Kuna haja gani ya kuwa na viongozi wa section kwenye nchi? Kuna haja gani ya kuwa na kanisa la TH? Yaani najaribu kukupa picha halisi.
Yaani kuna sababu gani ya kuwa na watu wanateseka, watu wanaumia, watu alafu kuna watu wana majina yao mazuri wainjilisti, kuna watu wana majina yao mazuri niliokoka zamani, kuna watu wana majina yao mazuri mimi mama mchungaji, kuna watu wana majina mazuri mimi sijui nilikuwa nini. Majina mazuri haya yanatusaidia nini? Kuna watu wanateseka na kansa, kuna watu wanateseka na ulevi, kuna watu wanateseka na dhambi, kuna watu wanapagawa na majini, kuna watu wanaonewa, na kuna watu naambia leo ni masaa 24 wengine wamekula. Kwa nini tusiwafukuze hata kwenye dini yetu? My. Ni maamuzi ya kufa na kupona. Watu walikula mavi ya njiwa, imagine. Mavi ya njiwa, maandiko yanatuambia it was critical. Na sababu ya kwa nini walifika hapo ni kwa sababu walimwacha Mungu. Maana Mungu aliahidi, nitasababisha mabalaa yatokee kwenu mkiniacha. Anga litakuwa kama chuma, hakuna mvua itadondoka. Nitawainikushia maadui kutoka pande zote. Mtahangaika, hamtapata matokeo. Hivi ni sahihi? Kanisa wenzetu walikuwa wanahubiri mkutano mmoja watu 5,000, watu 3,000, maelfu ya watu. Alafu sisi unapiga mkutano wanaokoka watu 10,000, alafu hata tahira mmoja abaki kanisani. Hebu niambie, bado tunalala, bado tunakula. Nashukuru Mungu sasa kimekuja kitengo cha kitaifa, lakini isiishie hapo. Maamuzi ya kutafuta Mungu liwe jambo la kufa na kupona. Jamani, amina. Watu hawa walikaa chini wakatathmini, wakasema tukiendelea kukaa hapa tunakufa, tukirudi tauni tunakufa. Hapa ni kufanya maamuzi magumu. Watu waliowazingira wana silaha, ni wazoefu wa vita, watawala jeshi na kila kitu wamejifungia ndani, lakini kuna watu wanafanya maamuzi magumu. Walioleta ukombozi walifanya maamuzi magumu, walihatarisha maisha yao. Kama tunataka matokeo, tufanye mambo yatakayohatarisha maisha yetu. Ni swala la kufa na kupona, sio swala la kusikiliza vyeti vya madaktari na sio vyeti vingine. Ni kufa na kupona. Afadhali wakafa watu, lakini wakaleta uamsho. Mtumishi wa Mungu, pania. Inawezekana Mungu kumtumia mtu ambaye hata hajulikani, wala hana hata uzoefu, wala hana historia. Wakoma wale walikuwa na historia gani wale? Wakoma wale walikuwa na majina wale? Walikuwa watu wa maana wale? Walikuwa wanamiliki nini wale? Walikuwa wana akaunti? Walikuwa wana nyumba? Walikuwa na chochote? Walikuwa watu ambao ni outcast of the society. Lakini walifika mahali wakatafakari, wakasema hapa tulipo tunaondoka, tunakufa. Tukirudi mjini tunakufa. Hapa lazima tufanye maamuzi magumu. Maamuzi mengine haya hayawezekani. Na unajua kuendelea kukaa pale ni kuendelea kukaa kwenye mazoea. Kwenye mazoea. Kama tumeendelea kufunga maombi haya ambayo huwa tunafunga na tumepata matokeo haya, kama tukiendelea na mifungo hiyo ambayo tunaendelea nayo, hatuwezi kupata matokeo. Hatuwezi kupata matokeo. Maana yake tunatakiwa kufanya maamuzi mengine, maamuzi magumu. Kila mtenda dhambi na aache dhambi zake mbaya. Wakati umefika wa watu kufa. Sasa hapo ndipo napopataga shida mimi. Hapo. Hapo sasa ndio napopataga shida. Hapo ndipo ambapo naambiwaga na watu punguza. Sasa unapunguzaje? Kwa sababu kama hawatakufa watu, hapa kuna kitu kitatokea. Hakuna uamsho usio gharimu. Uamsho lazima kuna watu itawagharimu, na uamsho hauangaliaji sura ya mtu. Wako watu wana majina usoni, mioyoni ni watu wengine tofauti. Kitakachopembua sisi ni akina nani? Ni uamsho. Uamsho. Sasa kama unakaa unazuia uamsho hapo kwa sababu ya cheo chako, kwa nini hata sheria za barabarani zinasema bora mmoja aondoke uponye abiria wote? Jamani, amina. Jamani, amina. Sasa uamsho ni jambo la pamoja, lakini uamsho ni jambo la kibinafsi. Ni jambo la kibinafsi kwanza kabla haijawa jambo la pamoja. Lazima kila mtu afanye determination yake ya kwamba sasa mimi naamua. Kama yule mtu mmoja anatosha kuwa sababu ya watu wengine kubadilika, basi mimi naamua.
Usikae unasubiri taratibu za idara ya WWK. Usikae unasubiri taratibu za kitengo cha maombi kinachokuja. Lazima kila mtu afike mahali aseme hivi, na nimelielewa hitaji, na kama sijaelewa vizuri nitatafuta kile kitabu cha mpango mkakati nikae nacho. Kama Mungu alisema na viongozi, nataka pia aseme na mimi. Nataka nikisome kipeperushi, ndio maana kiko mkononi mwako. Mungu anataka nini? Nisome Biblia kitabu cha Matendo ya Mitume mara mbili mara tatu, nione uamsho ulitokeaje, walilipa gharama ya kiwango gani, natakiwa kulipa gharama ya kiwango gani. Ufanye maamuzi. Mungu ni Mungu asiye na upendeleo. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Naomba nikutie moyo mwanamke, unaweza ukawa sababu na agent wa uamsho. Unawezekana. Ukitoka hapa unasema mimi na Mungu wawili tutaelewana. Na Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Na kwa vyovyote ukiamua kuwa mwana wa uamsho utatengeneza maadui mpaka kwa viongozi wako. Ni jambo gumu, ni maamuzi magumu. Fanya maamuzi. Fanya maamuzi. Fanya maamuzi. Fanya maamuzi. Fanya maamuzi katika jina la Yesu. Na unaweza ukafanya. Hawa wakoma walifanya maamuzi. Kilichotokea kilishangaza. Muda haunitoshi kukueleza kilichotokea, lakini itoshe kusema hatua yao moja haikuwa hatua moja. Hatua zao mbili hazikuwa hatua mbili. Maandiko yanasema Mungu akasikizisha kishindo cha magari. Mi watu wananipigia simu, wanasema mchungaji Marwa wameacha kanisa Zanzibar, kanisa la pili kwa ukubwa. Naambia so what? Kanisa la pili ndo nini? Nimeondoka hapa Morogoro, rafiki zangu wanapiga, mchungaji Marwa, kanisa la watu 600 na wewe 600 kitu gani wewe? 600 ndio nini? Yonggi Cho anaacha kanisa la watu 10,000 alipo exhaust, anakwenda kuanza upya. Na akapiga mpaka 100,000. Akasema kama unataka maximum achana na hii kitu. Maana ume exhaust kila kitu hapo. Akaacha kanisa la watu 100,000 anakwenda kuanza. Akaenda akaanza akapiga 800,000 anaondoka duniani mwanaume. Leo kanisa la watu 600 ananiambia ni watu. Hapa anataka kupanda mjini hapa. Maana bado ninaona viwango vinatakiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ondoka ukiwa umepania, ni kufa na kupona, ni kufa na kupona, ni kufa na kupona. Nilikuwa nasoma mahali nikakutana na testimony ya mzee Kulola, amefunga siku 300. Wewe mara ya mwisho muda mrefu ulifunga siku ngapi? Hii ndio miamba ya wakati ule, 300 days. Amebakiza siku 65 kwa mwaka. Anakwenda kwenye crusade, viwete yani walibeba watu kutoka mbali, nikasema hivi tunacheza eh? Hii mifungo ya na kajuisi na peremende. Halafu akasema hapana, hapana, hapana. Mimi yuko mwanamke hapa anasema nikitoka hapa nataka kieleweke. Wangapi wanasema mimi nataka kufanya kitu cha tofauti? Ninaomba mwenyekiti, mkurugenzi, nipe dakika 5 tu, dakika 5 tu na watu hao. Nipe dakika 5 tu. Dakika 5 tu. Dakika 5 tu. Sawa? Hebu kama unaweza kusimama, simama.